Akikinyamaza nyumba imekufa. Mwanamume anaudhi. Wewe mwanamke, mwanamume anaudhi. Anajua pa kuweka viatu, kimoja anaweka kule, kingine anaweka pale, box anakulia kule. Huyo ndio mwanamume huyo. Anaondoka mguu mmoja suruali kwa mlangoni, anaondoka. Anamalizia mguu mmoja. Huyo ndio mwanamume huyo. Amen. Hivyo ndio vionjo vya mwanamume hivyo. Hivyo ni vionjo, mkitulia mnafanikiwa. Amen. Nyumba yenye amani na furaha mtafanikiwa. Tumeelewana? Mkitulia mnafanikiwa. Kwenye magomvi na vurugu, hata mwe na fedha kiwango gani, Biblia inasema utajiri na heshima uko mikononi mwako. Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 18. Amen. Na pia anaandika Mithali 22, anaandika vizuri sana mstari 10:22. Anasema baraka za Bwana hutajirisha. Kuna watu matajiri lakini hawana baraka. Kuna vurugu na magomvi na mafarakano, wanatamani kuondoka, wako pale nyumbani kwa ajili ya watoto tu, na kila kitu wanacho, hawana baraka. Utakuta mtu mzima miaka 60 anataka waondoke kwenye ndoa. Wewe unaenda wapi? Maparachichi yameanguka, tulia wewe. Mzee kama mimi anataka kuacha mke, akitembea kama anacheza step. Utaenda wapi? Utapokelewa na nani? Mimi waliniambia Wakristo, mke wangu alienda kulima alizeti Njombe. Tunalima kule Njombe alizeti na maparachichi. Ameenda kulima miezi miwili, Wakristo wakaanza matangazo, Hananja ameachana na mke wake. Hey. Yaani kuna watu hawana hata nidhamu. Hananja ameachana na mke wake. Mimi nikawatangazia kwenye ibada, mimi umri huu nimwache mke wangu nikaoe tena, naoa na jioa. Mimi hapa msichana akinipenda muongo, mate yote machungu, ananipendea nini? Hata hela yangu toka. Mungu akupe akili mpendwa. Mtu mmoja alinifuata akaniambia, mchungaji, mke wangu ananuna hii wiki ya tatu. Hey, nimeenda nimeombewa wapi? Nikamwambia ngoja tulia hapa, sikuombea hapa, nakupa bongo. Akaniambia kweli na ukifanikiwa ulete fungu la 10, sawa? Akasema sawa mchungaji. Nikamwambia kesho ukienda kazini badilisha suruali, mbele peleka nyuma, nyuma peleka mbele. Akaniambia nikamwambia hiyo ndo akili, wewe tumia akili bwana. Na kweli akabadilisha suruali huku akapeleka huku. Mke wake anamchungulia kwenye shuka na huku akapeleka huku nyuma akapeleka mbele. Kiatu kimoja alivaa kiatu mguu mmoja, mguu mwingine akabaki na soksi. Tumia bongo. Acha kupambana na mke na mume, sawa? Acha kelele. Hii hapa Igunga hapa utakuwa ufanikiwe. Ustawi hapa hapa Igunga. Tulieni mtastawi hapa. Koti akachomekea. Alipopiga hatua ya kwanza na ya pili, mke wake akamwita mwenye, baba fulani, vipi hivi? Akasema unanichanganya na kuwa kichaa. Mwanamke akaanza kulia, mume wangu, Wakapigiana.